Alaikum salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika msururu wa kitabu chetu hiki tunachokisoma hapa, Muqaddimatul Hadhramiya fi Fiqhi Sadati Shafi'iyya, tuko katika kitabu al-Hajj wal Umra na tuko katika faslun ambao ni safha ya 642, safha 642.
Hii nyingine 601. Nyingine 601.
Hiyo tabaa nyingine 601, ni tabaa ambayo niko nao mimi hapa ni 642.
601.
Yaqulu al-muallif rahimahullah, faslun wa yusannu al-ghuslu lil-ihrami. Tusoma zile sunna badala kwamba tushasoma wajibati zile za ihram ambao tumezieleza ni kuhirimia katika mipaka maalum na kila watu wana mpaka wao. Leo tuko katika faslun, kichawanyo, wa yusannu al-ghuslu lil-ihram, ni sunna kuoga wakati unapotia nia ya haji au nia ya umra. Ni sunna kuoga wakati unapotia nia ya ihram, ni sunna kuoga, na usitie nia kwanza kisha ndo ukafanyaje ukaoga. Kwanza ni kuoga, utaoga, ukimaliza kuoga ufanye na mengine ambayo yanafuatia tutayaeleza, kisha ndo utatia nia. Kwa hivyo kwanza ni kuoga, kisha ni nia. So utie nia kisha uoge. Wa yusannu alghuslu, yani kule kuoga kutangulie nia, kuoga kutangulie nia. Wa yusannu alghuslu lihram, ni sunna kuoga kwa ajili ya kutia nia ya ihram. Sasa wewe waweza kutia ile nia ya ihram wakati ukiwa uko juu ya ndege. Kuoga utaoga wapi? Kwa sababu safari za tofautiana. Ni maana pale airport, wakati kabla hujaenda kupanda kwenye nini, kwenye ndege, imekuwa wewe ni sunna uoge, ufanye yote yale yanayostahili, uvae nguo ya ihram kabisa, ujitie manukato, ufanye yote yale yanayostahili. Ukipanda ndege wewe ushapanda, wewe uko tayari, uko tayari. Kama ndege itatembea masaa 3, masaa 4, masaa 5, kiasi ukifika kwenye ile mipaka na wewe uko juu ya ndege, hauhitajiki tena kwenda kuoga wakati ukiwa juu ya nini, juu ya ndege. Wakati huo ushajitayarisha, wakati tayari uko karibu na safari yako karibu nayo. Wa yusannu al-ghuslu li-ihram, ni sunna kuoga kwa mwenye kutaka kutia nia ya ihram. Na pia vile vile ni sunna kuoga walidukhuli Makkata, kuingia wapi? Makka. Ukitaka kuingia mji wa Maka ni sunna uoge, sawa sawa ukiwa wewe umetia nia ya ihram au sawa sawa hukutia nia nini ya ihram. Wewe umesafiri mathalan, uenda kule, umeitwa na kampuni fulani uenda kufanya kazi, na huwezi kupita kwenda katika kazi kule, lazima uingie wapi? Maka. Madamu wataka kuingia mji wa Maka, ni sunna kwa anayeingia mji wa Maka afanyeje? Aoge. Walidukhuli Makkata, na kuingia nini? Na kuingia Maka. Wa hadha albaladul amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mji wa Maka ni mji tofauti, ile ni ardhi tofauti. Hakuna ulimwenguni ardhi takatifu ambao Mwenyezi Mungu ameitakasa, ambao Mwenyezi Mungu ameifadhilisha zaidi ya ardhi ya haram ya Makka. Ile ni ardhi takatifu, na kwa kuwa ni ardhi takatifu, wakati wote ukitaka kuingia ndani ya mji wa Maka ni sunna kwako wewe kufanyaje? Kuoga. Sawa sawa ikiwa umetia nia ya umra, sawa sawa ikiwa umetia nia ya haji, sawa sawa ikiwa umeenda tu kwa safari zako. Walidukhuli Makkata, na kuingia Makka. Waliuqufi Arafatan, na kusimama Arafa. Ukiwa wataka kwenda ile jioni, wataka kuondoka, au mara nyingi watu waondoka usiku. Kwa siku hizi mara nyingi watu huondoka usiku, kama saa hizi watu tayari wanaenda Arafa. Sasa kwa kuwa uenda kule kusimama Arafa, uoge kabisa, kwa kuwa unatia nia kwamba unaenda katika ibada hii ya kisimamo cha Arafa, Uoge, ukifika kule tayari wewe ushafanyaje? Ushajiandaa na kuoga. Waliokufi Arafatan, na kusimama nini? Arafa. Wa Muzdalifata, ni sunna pia kuoga kwa mwenye kwenda wapi? Muzdalifa. Muzdalifa ni watu wakitoka katika ukufu Arafa, ile baada ya nisfi leili, tayari watu wanakimbilia kuelekea wapi? Kuelekea Muzdalifa. Wakienda kule wanaswali magharib, wanaswali na isha kwa pamoja, alafu wanafanyaje? Wanalala. Kwa kuwa unaelekea kule, ni sunna wakati unaenda Muzdalifa pia ufanyeje? Uoge. Na Muzdalifa ni sunna uoge. Walirami ayami tashrik, na ni sunna kuoga kwa kwenda kuachilia zile ayamu tashrik. Ayamu tashrik ni zile siku tatu baada ya Eid, mwezi 11 wa mfungo tatu, mwezi 12 na mwezi 13. Zile siku tatu huitwa ayamu at-tashriq. Ayamu at-tashriq, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi ni siku za furaha na ni siku za kusherekea, ayamu aklin wa shurbin, ni siku za kula na kunywa. Hata saum ni haramu kufunga katika hizi siku tatu za ayamu at-tashriq. Kwa mwaka siku saba takriban huwa ni haramu kufunga kwa mwaka. Kwa mwaka takriban kwa mwaka takriban siku sita, sio saba. Kwa mwaka takriban siku sita huwa ni haramu kufanyaje? Kufunga. Hufai kufunga katika siku sita hizo. Siku sita hizo kwanza ni siku mbili za Eid, ayyamul Eidain. Hizo ni mbili tayari, Eidul Fitri na Eidul Adha. Kisha ongeza siku tatu za ayyam at-tashriq, itakuwa ngapi hizo? Siku tano. Ongeza mbili, siku mbili zaidi na siku tatu za ayyamu tashriq, hizo itakuwa ngapi? Tano. Alafu ongeza na siku moja ambayo inaitwa yaumu shak. Yaumu shak, siku ambayo ni ya shaka. Hizo ndo siku ambayo ni haram peke yake kufunga kwa ijmaa ya wanazuoni. Ijmaa ya nani? Ya wanazuoni. Tayib. Lakini siku nyingine zote zilizobaki hakuna siku ambayo ni haramu kufunga, isipokuwa ni karaha mtu kufunga Jumamosi bila kuchanganya na Ijumaa, au mtu kufunga Jumamosi bila kuchanganya na Jumapili. Sawa? Tayib, ni karaha, lakini siku nyingine zote yafaa kufunga. Tayib. Walirami ayami tashriq, na mtu ni sunna aoge kwa sababu ya kutaka kwenda kufanya amali ya kuachilia zile siku za ayyam at-tashriq. Ramyul jimar, kuna kuachilia ramyul jimari siku ile ya Idi, na kuna kuachilia ramyul jimari siku tatu za ayamu tashriq. Siku ile ya Idi watu wakisha kutoka Muzdalifa alfajiri wanaokota vijiwe kabisa pale Muzdalifa. Wakiwa Muzdalifa wamelala, alfajiri wakisha kuswali hapo Muzdalifa, watu wanaokota nini? Vijiwe. Wanaelekea wapi? Ramyul jamaratul aqabatul kubra, wanakwenda kutupa vijiwe kwa ile jamra moja peke yake, ile jamra al-kubra wanakwenda kuitupia hiyo siku ile ya Eid. Huku sisi uswali Eid tusiokuwa kule, wale kule hawana sunna ya Eid, sunna yao ni kwenda kutupa nini? Vijiwe. Wale waliokuwa haji sunna yao ni kwenda kutupa vijiwe, ndio amali inayofanywa siku ile katika wajibatul haji. Tayib.
Na hii ukitoka Muzdalifa ukienda tawafu, alafu ndio uende Mina kupiga jamra.
Watoka Muzdalifa waenda tawafu, alafu ndio ende Mina. Kiutaratibu na kiusawa ni kwanza uende ufanye jamara, ukitoka jamara alafu ndio uende tawafu rukni. Maana ile ikitoka Muzdalifa, ukitoka ukufu Arafa, inayofuatia ni jamra, jamra unakwenda tawafu rukni, naona kufanya tawafu ya rukni kwa utaratibu.
Alafu baada ya jamra siku ile ya yaumun nahari, siku ya kuchinja ambayo ni siku ya Idi, sasa kuna jamra nyingine zafuatia zile vipia vingapi? Vitatu. Sawa, vinafuatia ambao ni siku zile tatu za ayamu za shirika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ruhusa ukakamilisha zote siku tatu, au waweza ukafanya siku ngapi? Siku mbili. Mwenyezi Mungu asema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Hii ni masala inayozungumziwa kuhusu zile jamara za zile siku tatu za ayyam at-tashriq. Hata zile siku tatu za ayyamu tashriq unakwenda kufanya jamara, kila ukitaka kuenda ni sunna kwanza ufanyeje? Uoge. Uoge uende ufanye jamara. Uoge ufanye jamara. Walirami ayyami at-tashriq. Wa tatyibu badanihi lilihram. Wakati unafanya ihram, unatia nia ya ihram, ni sunna kujitia manukato mwili, si nguo. Jitie manukato kwenye nini? Kwenye mwili. Jitukue yale mafuta ya aliudi, jipake mikononi, kisha jitie kwenye ngozi yako, mwili wako, jipake kwenye nywele zako, kwenye ndevu zako, kwenye mwili yani, si ujipake katika nguo zako. Ni sunna. Wa tatyibu badanihi, na ni sunna wakati unafanya ihram kujitia manukato mwili wake ule mwenye kufanya nia kutia ihram, lil ihram, wakati anatia nia ya nini? Ya ihram. Tayeb. Duna thawbihi, kumbe ameieleza hapo. Duna thawbihi, pasina kujipaka katika nguo. Si sunna kujipaka manukato wakati unatia nia ya ihram, ihram ya umra au ihram ya haji, ukajipaka manukato katika nguo. Manukato hupakwa katika mwili. Walubsi izarin, na ni sunna, ni wakati wa ihram uvae mavazi haya. Haya ni wajibu uvae mavazi haya. Walubsi izarin, walubsu izarin, na kuvaa kikoi. Waridain, na nguo ya juu. Abyadhaini, zilokuwa nyeupe zote mbili, zote mbili nyeupe. Tena jadidain, mpya. Thumma maghsulain, hata kama ni mpya asema pia ni sunna pia uzioshe. Haya ni mavazi rasmi anayoyavaa mja ambaye amejitoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ameenda kule yeye ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhaju dhaifur Rahman, wale mahujaji ni wageni wa nani kule? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameendea Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mavazi haya anavaa kama alivyovaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utavaa izarin kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Waridain na nini? Na nguo ya juu moja utavaa kama kikoi hivi chini, na nyingine utavaa kutoka juu kwenda chini. Na huku kuvaa kutoka juu kwenda chini si utavaa kivyovyote utakavyo, kuna kinamna iliyopangwa na sheria na iliyopangwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguo yenyewe utaivaa kwa kuiweka katikati ya nguo chini ya kapwa la kulia, katikati ya ile nguo ya juu rida, utaivaa chini ya kapwa la kulia. Kisha ukisha kuivaa chini ya kapwa la kulia, ile nta ya upande wa nyuma utairushia mbele, na ile nta ya upande wa mbele utairushia nyuma. Hapo itadhihiri al-adhudu, panya wako wa mkono hapa wa kulia atakuwa uko wazi. Mkono wa kulia, bega la kulia na panya wake atakuwa liko wazi namna. Ndivyo namna inavyovaliwa, na tutakuja kuieleza huko mbele, nafikiri itakuwa imeelezwa vizuri namna inavyovaliwa vazi hili la anayefanya ibada ya haji. Wanaita al-idtiba, wanaliita al-idtiba, vazi lenyewe linaitwa idtiba, kivaa namna hiyo. Tayeb. Na sifa ya hili vazi lazima liwe leupe, abyadain, leupe, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ilbisu min thiyabikumul bayadha, ilbisu min thiyabikumul bayadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo alisema katika hadithi ambao akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', hadithi sahih.
Imesahihishwa na al-Imam al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ilbisu min thiyabikumul bayadha, vaeni kutokamana na nguo zenu nguo nyeupe. Hivyo katika haji tunavaa mavazi hayo ya kikoi na nguo ya juu zikiwa abyadhain, tena jadidain, ziwe mpya. Ni sunna, nunua mpya, usitukue zile za mtu ambaye ameshaenda akavaa ashatumia, amezia kwenye kabati zimekaa, yeye haendi tena akakupa. Sawa, lakini umekhilafu sunna, ni kinyume cha sunna. Sunna ni ziwe mpya. Ha? Pea moja tu.
Moja peke yake.
Ha?
Sasa utafanya hiyo ibada yote na hiyo moja peke yake.
Ha? Wakati wa ihram, tunazungumzia wakati ule wa ihram unavaa. Sasa kama una nyingine baada kwamba ushavaa ile wakati wa ihram, umevaa mpya nini, umevaa, basi ukiwa na nyingine baadaye utabadilisha kabisa.
Kwa hiyo yaruhusiwa kwa mfano kuoga na nyingine.
Lakini wakati ule unafanya ihram ni lazima ile nguo katika sunna iwe mpya. Wazi? Tayib.
Neno alai.
Abyadain jadidaini, tena ziwe mpya. Thumma maghsulain, ikiwa hata kama ni mpya, ulama wameeleza hapa ni sunna ukiwa utaweza kuziosha, kwa sababu kujiaminisha zaidi na nguo ile tohara. Wengine hujui ile nguo imepita mikono gani na mikono gani, faktori zenyewe ziko vipi, kwa vipi, kwa yani kutoka kwenye ile shaka. Wana alaini, na ni sunna uvae viatu viwili wakati unafanya ihram, kitia ni ihram umevaa viatu viwili. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yuhrimu ahadukum, yuhrimu ahadukum, kutia nia ya ihramu mmoja wenu, fi izarin, akiwa amevaa kikoi, waridain, na nguo ya juu, wanaalaini, na viatu viwili. Akhrajahu al-Imamu Ahmad, nayo ni hadithi ya Ibn Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, wa sahahahu al-Albani, na hadithi hii ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika kitabu chake Sahihul Jami'. Kwa hivyo uvae viatu wakati unafanya ihram, ni sunna uwe umevaa nini? Umevaa viatu. Tayeb. Na ni sunna pia vile vile wakati unatia nia ya ihram, wa rak'atani yuhrimu ba'dahuma, aswali rakaa mbili ambazo atahirimia ba'dahuma, baada ya kuoga na baada ya kuvaa nguo za ihram. Baadahuma, hiyo huma, baada ya hayo mambo mawili. Mambo mawili ni yapi? Baada ya kuoga na baada ya kuvaa nguo ya nini? Ya ihram, na kufanya mingine ya kujitia manukato na nini, ndiyo sasa uswali nini? Rakaa mbili. Uswali rakaa mbili. Na rakaa mbili hii zajulikana kisunna ni rakaatail ihram. Hata nia yake utatia usalli rakaatail ihram, unatia nia kuswali rakaa mbili za nini? Za ihram, za kule kuhirimia ibada ya haji. Wa rakaatani yuhrimu ba'dahuma mustaqbilan, tena hali ya kuelekea wapi? Qibla. Inda ibtidai sairihi, wakati anapoanza kuelekea inda ibtidai sairihi, wakati anapoanza kufanyaje? Kuenda. Na ni sunna wakati ukitia fanya ihram, usifanye ihram wakati umeelekea maghrib au umeelekea mashriq au umeelekea junub. Yafaa uelekee wapi? Qibla. Pale kinapolenga kibla chako katika mahali ulipo ndio uelekee kibla. Ni sunna katika wakati kufanya ihram, ukivaa ile nguo unajitia ile manukato, huo umeelekea wapi? Mustaqbilan, uelekea kibla. Tena inda ibtidai sairihi, wakati ukianza kufanyaje? Kutembea kabisa uelekee kibla. Wa yusannu dukhulu Makkah qabla al-wuquf, na ni sunna kwa yule ambaye ametia azma ya kwenda kufanya ibada ya haji aingie Maka mapema kabla hajaenda kusimama wukufu Arafa. Kuna watu wengine hutia nia ya haji, lakini wakifika kule hawaingii Maka, mfahamu, wakafanya haramu, wakafanya shughuli zao au wakawa katika harakati nyingine, baada ya kwamba leo ndo ukufu Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhajju Alhaju Arafa. Yeye moja kwa moja huenda akasimama nini Arafa, akafanya, akaenda Muzdalifa, akatupa raml jimar, akafanya tawaf, akimaliza tawaf akarudi Mina, akafanya ibada yake akamaliza. Sasa ni sunna kwa yule ambaye ataka kufanya ibada ya haji au umra, kwanza aingie wapi? Aingie Maka. Akiingia Maka kabla al-wuqufi, tena kabla hajaenda kusimama nini Arafa, kwanza uingie Maka. Tena uingie Maka wa min a'laha, uingie Maka kwa upande wa nini? Wa juu. Uingie kwa upande wa juu. Sasa kwa upande wa juu sijui, kwa mfano tuseme njia ngapi za kuingia Mombasa? Nafikiri ulama wamezihesabu njia za kuingia Maka ni saba. Saba nane. Njia za kuingia ule mji wa nini? Wa Maka. Hebu tuulizane sisi, mfano mji wetu ni Mombasa. Njia za kuingia Mombasa ni ngapi? Ya kwanza
Nyali Bridge, Changamwe,
Nyali Bridge, Kibarani, Changamwe na feri.
NFL Likoni.
Njia nne, sio? Njia za kuingia Mombasa ni nne. Nafikiri njia za kuingia Maka ni saba. Sasa katika hizi njia saba kuna moja ni A'lahu, ambao hii A'lahu imechukuliwa ndio tariqul anbiya, ndio tariq walioitumia kina Nabii Allah Musa, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah wameitumia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia ndio njia aliyoitumia kuingia wapi? Kuingia Maka. Kwa hiyo wakati ukiwa unafanya ibada hii ni sunna, ukiwa unaingia Maka uingie hii tariq min tariqi A'lahu, kwa njia ya upande wa juu. Wallahu a'lam, mimi sijui na ni Kibarani ama ni Likoni, ni feri ama ni upande wa wapi itwaje? Changamwe, ama ni upande wa bridge ya Nyali. Lama tawakaf ala hadha, sikusimama katika masala kama haya, lakini ni njia maalum ambao ndio alioingilia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna wakati ukienda kufanya haji uingie kwa njia min a'lahu, tena naharan, wakati wa mchana. Adhim.
Bwana
Tuko katika masala ya ihram, yani wakati unahirimia uruhusiwi kuvaa nguo yoyote mzunguko ambayo itakuja huko mbele, ndio sikuyataja mimi kwa sababu najua huko mbele yaja. Masala nguo yote ya mzunguko, fulana, suruali, kanzu, kofia, hizo zote huruhusiwi kuvaa. Ni vazi hizo zilizotaja huko nyuma, lakini sikuwa na haraka kuyaeleza kwa sababu najua mbele yaja katika muharramatul ihram, mambo yalaharamishwa katika kufanya wakati ukiwa nini, ukiwa ni muhrim, yatakuja huko mbele. Sawa? Tayeb. Wayusannu dukhulu makkata qabla alwuqufi wa min a'laha, uingie Makka upande wa juu, tena naharan, wakati wa mchana. Makka ukiingia uingie wakati wa mchana, usiingie Makka usiku. Si sunna kuingia Makka usiku ikiwa wewe umekwenda kufanya ibada ya nini, ya haji. Lakini ikiwa dharura, kama wakati wetu sisi tulivyokwenda, ndege yetu ilichelewa, uko tuondoke Dubai, maana tuondoke kwa Dubai, tuondoke kule Dubai kama saa 5, lakini ndege ikachelewa, tukiondoka karibu saa 7:30, kwa kuna delay. Tukifika wapi Jidda karibu saa 11 tena saa 10, 11, 11 zile process za pale, jaza hiki, sui tukua hiki, maliza hiki, sui tukiingia Maka saa 3 ya usiku tena. Ana. Sasa lakini ikiwa kuna dharura namna hiyo, basi ile sunna inda dharurati tubihu almahdhurat, wakati wa dharura ya haramu huwa halali. Sasa je, ya sunna ikiwa kuna dharura namna hiyo, basi ni dharura. Lakini ikiwa hakuna dharura iliyokuzuia wewe kuingia Maka wakati wa mchana, ni sunna uingie Maka wakati wa mchana.
والأفضل بعد صلاة الصبح.
Zote zile zao nyingi sana kuingia usiku.
Wal afdalu awwaluhu wa ba'da salati subhi, mwanzo kabisa ni sunna, ndio kwa bora zaidi kuingia ni baada salati subhi, baada ya alfajiri ndio uingie Maka. Naharan wa mashian, tena uingie Maka si kwa kutembea na gari wazari, mashian, kwa kutembea na mguu kama alivyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Sunna hizi siku hizi hakuna tena za kuingia Maka kwa maguu, wachache wanaozitakbikisha, ila ingia ingia na mpira. Wa mashian, kuingia kwa mguu. Wa hafian, tena miguu iwe miguu bila kuvaa viatu. Uingie mji wa Maka uingie bila kuvaa viatu. Kwa sababu gani kuingia bila kuvaa viatu?
Liannahu ashbahu bil adab, ulama wanasema hii inafanana zaidi na kuupa adabu mji wa nini, wa Maka. Wakati ukiingia kwa mara ya kwanza upe heshima ule mji wa Maka, uingie bila ya nini, ya viatu, na uingie kwa kutembea. Tayib. Wa an yatufa lilqudumi, na ni sunna katika sunna za kuingia Maka au kuingia haram ya Maka, mtu aende afanye tawafu alqudum, aingie afanye tawafu alqudum. Na hii ndio tahiyatul masjidi ya kuingia Masjidul Haram. Kuingia Masjidul Haram pale ni ufanye hii tawafu alqudum. Ukiingia msikiti mwingine yoyote ulimwenguni ni uswali rakaa mbili za tahiyat almasjid, lakini ukiingia Masjidul Haram pale ni sunna ufanye tawafu. Ufanye nini? Tawafu ya masjid, ya ndio tahiyatul masjid ya Masjidil Haram. Na wewe ukiwa umekwenda kufanya haji, una sunna ya kufanya tawafu alqudum. Ulama wengine wamesema ni wajib kabisa katika wajibatul haji tawafu alqudum. Tawafu alqudum na tawafu alwadaa, wengine wasema ni wajib. Wa an yatufa lilqudumi, na atufu tawaful alqudum in kana halalan, ikiwa ni halal. In kana halalan, ikiwa yeye yuko halal. Yuko halali vipi? Mfano wewe umeenda tu kule kwa sababu ya kwamba umeitwa kikazi, miezi ambayo si ya haji, wala hukutia nia ya umra, umeingia mji wa Maka, wewe uko halal, si muhrim wewe. Halalan ni kwamba wewe si nani? Si muhrim, hujatia fanya ihram yoyote ya umra wala ya haji, umeingia tu mwenyewe, wewe ni halalan. Madamu umeingia ndani ya mji wa Maka, ni sunna kwa wewe ufanye nini? Tawaful qudum. Pamoja, in kana halalan au hajan, au hata pia vile vile ukiwa umeingia Maka na wewe uenda kufanya nini? Kufanya haji, ni ufanye tawaful qudum. Ndio pale tukaambiwa kwamba mtu yoyote anapokusudia kufanya haji aingie Maka kwanza kabla ya kwenda kusimama nini? Arafa. Kwa sababu gani? Ukiingia Maka kuna ajiri nyingi utapata. Kwanza kuna hiyo tawaful qudum, kwa sababu ukienda ukisimama Arafa huwezi tena kufanya tawaful qudum, hufanyi tena tawaful. Tawaful qudum ishakupita. Ukiwa utakwenda haji kule usiingie Maka mwanzo, ukaenda ukafanya ukufu Arafa moja kwa moja, tayari utakuwa umeipoteza hii nini? Tawaful qudum. Huwezi kuifanya tawaful qudum, na utakosa ajiri nyingi za kuswali pale msikitini, za kufanya ibada ndani ya haram ya Maka. Kuna ajiri nyingi ambazo utakosa. Tayib, wa an yatufa lilqudum in kana halalan au hajan, au pia ikiwa ametia nia nini ya haji, au qarinan, au pia ikiwa ametia nia ya haji na umra katika miezi ya haji. Tutakuja kueleza nini maana ya qiran. Kuna qiran na kuna tamattu, sio? Kuna qiran na kuna tamattu na kuna haji peke yake, sio? Qirani ni kufanya haji na umra pamoja, yani kwa mpijo mmoja. Tamattu'i ni kufanya umra katika miezi ya haji kisha ukafanya nini? Ukafanya haji. Hapo utakuwa ni mutamatti. Utakuja kueleza iko hapo mbele. Kwa hivyo ukiwa umeingia Maka kwa namna utakaoingia, ni sunna kwako wewe ufanye tawaful qudum, tawafu ya kuingia Maka. Nini maana qudum? Qudum ni kufika. Qudum ni kufika, yani ukifika pale Maka ni ufanye tawafu ya nini? Ya qudum. In kana halalan au hajan au qarin. Wa dakhala Makka, na akawa mtu ameingia Maka kabla al-wuquf, ndio hayo. Akawa ameingia Maka kabla ya ukufu nini? Ya ukufu ni Arafa, mtu atafanya tawafu qudum. Lakini akiwa ameingia Maka baada ya ukufu Arafa, hawezi tena kufanya tawafu nini? Tawafu qudum. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا.